Si oya oya wakiwa wamekubaliana na hali halisi na ni mtiririko rasmi wa kuelekea mchezo mkubwa wa siku. Mchezo wa aina yake ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Kama ambavyo unaona hali ya hewa ikiwa imebadilika kidogo tu, lakini inaruhusu kwenda kushuhudia kabumbu hii kwa mara ya kwanza tangu kushuka daraja Mbao Football Club. Kutoka Dar es Salaam ni Young Africans, lakini kutoka Mwanza ni Mbao Football Club ambao kwa ukubwa wa aina yake wanakwenda kukabiliana hapa hii leo. Imepita rasha rasha, walishiriki kulitoa jina hilo, lakini kwa ukubwa wa aina yake ni siku ya mchezo, ni hali ya hewa nzuri,
Tutakuwa nakumbuka mara ya mwisho timu hizi kukutana hapa katika uwanja huu, Mbao alipoteza, lakini mara ya mwisho kukutana katika mchezo huu wa michuano ya Azam Sports,
na kamisa wa mchezo Young Africans chini ya Profesa Nasruddin Mohamed Nabi anarejea langoni Abu Twalib Mshery na Paul Godfrey Boxer. Kikosi kikiwa kina wachezaji watatu tu ambao wamebaki, wale Mbao wenyewe, Mbao lia lia, wakiongozwa na kocha Ibrahim Mumba. Ni kwa ukubwa wa aina yake tunaianza safari Mbao Football Club wakiwa na historia nzuri na michuano hii kwa mara ya kwanza kabisa kushiriki 2017. Sure Boy Farid Musa Malik na Yasin Mustafa, mwaga cross nzuri ndani, kimeumana. Ambundo
Yanga wanajaribu kutengeneza mashambulizi, na kama Mbao wataendelea kuwaacha Yanga waendelee kutengeneza mashambulizi.
anahama na kijiji ikiupaka paka rangi. Yasin Mustafa nyosha mguu ye mwenyewe, ni range nzuri ambayo imekwenda off. Mali kauli kwenye mwendo, anatembea nao Aziz Nasri, cross nzuri sana, mikatabu Twalib Mshery, kama angekuwa na utulivu.
Ni kweli hii ni moja kati ya nafasi. Tumetoka kuzungumza hapa kuhusiana na ubora wa Nasruddin Bitebo, free header kabisa ambayo pengine Mbao wangeweza kuitumia vizuri, ingekuwa ni bao.
Amefunga tela kwa Shafii Kilaba, mwaga cross Jesse Moloko, lengo lilikuwa ni Kalala Fiston Mayele. Nzuri kujiandaa,
Ni kweli kwa mazingira sasa hivi ya hali ya hewa ya mvua mvua,
ni baba mkubwa wa Nasri ambaye anaumwaga mwingi kwa mguu wa kushoto. Yasin Mustafa ameteseka, amelala yo chali akifanya safari. Nasri Aziz na bado anaendelea kuupiga mwingi, akiendelea kutamba kwa nafasi tofauti tofauti. Inawezekana Ndaki Robert ni mzoefu juu kwenye attacking line ya Mbao, lakini Nasri Aziz ni mchezaji wa kuchunga mno. Farid Musa Malik mwaga maji, Yasin Mustafa uzuri mno, imekwenda off target. Moloko Muthial mwite AK47,
hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Yanga kuweza kuandika bao, lakini bahati mbaya kichwa cha Moloko kimekwenda nje.
kichwa inapata moto, Mbao amekuwa wagumu, wamekutana na Mininga. Farid Musa Malik nzuri tena nyingine imekula post nje. Ni kama amejua pa kusimama na Farid Musa anajua pa kuiweka.
Ni kweli ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini bahati mbaya kichwa chake pia kinagonga post. Hii ni mara ya pili na dakika moja tu peke yake, pengine Yanga wangekuwa na bao hapa, lakini bahati mbaya
Shabiki wa Young Africans, wazimu wa football, mzuka umeburudani hii sebleni kwako. Farid Musa Malik ameinawa vizuri sana, Fiston Mayele nje. Alichokifanya ni kuinywa na kuangalia namna bora ya kugeuka. Amhadae Wandwi Jackson, lakini pishana nao nukta chache tu, lakini bado uko kwenye mayao. Salum Abubakar Sure Boy na Kalala Fiston Mayele, ni kona. Kalala Fisto tia tano na Salum Abubakar. Kabla ya hapo alimwambia mwamuzi umeenda kwenye mkono. We tulia, alikuwa karibu, ni kona.
Ilikuwa shambulizi zuri. Fiston katika mchezo wa leo ni kama ana majukumu ya kuweza kusimama zaidi kwenye boksi.
Amekwenda moja kwa moja Kalala Fiston Mayele. Mshery Abu Twalib mbele Ndaki Robert. Acheza pata potea Abu Twalib. Mshery Ndaki Roti. Hii sasa mwaga cross nzuri ndani. Hussein Kasanga nyosha tena full straight Wandwi Jackson. Hii mipira ya kudunda mdundisho, mipira hatari sana, na Wandwi amefanya sahihi.
Soma tu alama za nyakati, eneo ambalo mpira ulitua na akatulizana. Kazi nzuri ya Dickson Job.
Ni kazi nzuri ambayo ameifanya golikipa pia hapa, lazima umsifu, lakini pia hata mpigaji Dickson Job, lakini bahati mbaya
Hapa ndiko ambako alicheza Butali Msheri, pata potea. Ndaki Robert akaugusa vizuri dodo chini ya mpira, akaona itoshi, wacha ni testi zali, nusra iwe zali zalina, lakini mambo yakawa mazuri.
akarudia tena
Alitaka kumpiga ile dokonyo ikakataa kwenye dakika mbili hizi za fidia, added time. Wandwi Jackson bado yuko chini akiendelea kuangaliwa.
hapo. Kocha Lawrence pia na akiongeza nguvu.
There you have it, ni half time. Timu zote mbili ziko mchezoni, ndivyo ambavyo tunaianza safari kipindi cha pili. Hujambo na karibu tena. Ilikuwa ni rasharasha tu. Ndaki Robert ameupisha. Hussein Shaban Saif wako bado ndani. Nasri Aziz Mbao amechachamaa, cross nzuri imekuwa nyepesi na kwa utulivu wa hali ya juu sana, akitengeneza momentum. Fiston Kalala Mayele, Wandwi Jackson hakuwa mbali sana. Jesse Ducapel Moloko mempa mlinda mlango Wandwi mkononi. Ni hatima yake imekuwa ni mfu.
Ni kweli Yanga wamekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinatengeneza mashambulizi ya hatari na wakicheza cheza pamoja mtaani huko.
Pasi ndefu, Jesse Ducapel Moloko, Farid Musa Malik, Kevin shot nzuri kwa Fisto. Majirani amebarikiwa utu na utulivu. Fiston Mayele, he just loves scoring. Maumivu ambayo amepatia Wandwi Jackson yanampa sababu ya kutunza furaha aliyokuwa nayo. Mashabiki wa Young Africans wamesimama. Cross nzuri sana ambayo ilitengenezwa, mtizame Farid Musa Maliki akianzisha move, ikaenda ikamkuta Jesse Ducapel Moloko Musial AK47, setup nzuri sana kwa Farid Musa Malik, cross majanga, utu na utulivu kwenye box, kasukuma kimiani Fiston Kaya Mayele. He just loves scoring, unstoppable.
Ni moja kati ya mabao bora kabisa ambayo yanafungwa katika mchezo wa siku ya hivi leo, lakini pia uweze kushangaa aina ya bao ambalo alifunga Mayele. Haya ni mabao ambayo pia kwa aina ya uchezaji wake amefunga sana, lakini pia leo hii tunaona anafanya kitu kile kile. Mbao wanashangaza kuweza kurejea kipindi cha pili na aina ile ile ya mchezo, waruhusu sana Yanga kuweza kuja kwenye eneo lao, lakini pia kuwaruhusu sana Yanga kupiga cross kuelekea kwenye box ambalo Fiston Mayele amekuwepo mara zote na hatimaye ameweza kuwapata Mbao, anawatanguliza Yanga kwa bao moja.
Ni wapi pa kuiweka? Nyosha mguu, Wandwi Jackson, super save. Yasin Mustafa, milimita 9, bunduki kali.
Mashambulizi yameendelea kuwa makubwa sana kwa upande wa lango la Mbao. Yanga wameendelea kufunguka, Yanga wameendelea kuja, wameendelea kutafuta nafasi za kufunga
Zawan Mawia imekula post. Bado wananchi wako wakilisakama lango la Mbao. Safari na muziki. Nasri Aziz yuko kwenye box, control nzuri mbele ya Yasin Mustafa, control yake ilitengeneza mpira mzuri wa mwisho.
na kutoa maelekezo kwa Bitebo kwamba pengine angeweza kumpasia yeye kwa sababu tayari alikuwa kwenye nafasi nzuri, lakini Bitebo akaamua kufanya maamuzi ya kushoot na aliona kuna nafasi na akajaribu kushoot. Ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wana sifa ya kupiga, Paul Godfrey Boxer, lakini maamuzi kama haya nafikiri kuwa kuna namna ya kuweza kucheza kutengeneza,
AK47 Jesse Moloko Ducapel imemwagwa cross nzuri sana ndani. Bundo alichelewa, umiliki wanao Young African. Salum Abubakar, Yasin Mustafa, finya pasi kigeuka, Salum Abubakar nje, ako chini wachezaji watatu ambao moja ni critical zaidi kwa nafasi ambayo alikutana nayo, lakini crosses zimeonekana kuwa ndo mchezo wanaotamani kucheza Young Africans.
na ndio mpango ambao wamekuwa nao pia hata kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia.
Wameonekana kuendelea kutumia nafasi za kupiga cross kwa sababu pia wana mtu ambaye anaweza kuruka juu. Ana kimo kizuri Fiston Mayele, kwa hiyo haujawa mpango mbaya sana kwa sababu tayari wameshapata bao la uongozi na pengine wanaona kuna madhaifu.
Imekuwa ni faida kwao. Mabadiliko haya yakiwa yanaandaliwa tayari kutambulisha wachezaji wengine. Yasin Mustafa, cross nzuri, mwisho amefika Jesse Moloko. Ya Abdul Katabazi, pasi nzuri, Nasri yuko ndaki, Robert kwenye nafasi nzuri, Nasri Aziz. Mengi, jibu ni moja.
Ilikuwa ni shambulizi zuri, pengine Nasri Bitebo alikuwa na nafasi ya kuweza kumpa Ndaki, lakini akachagua kuweza kufunga. Bahati mbaya mpira umekwenda nje.
Geuka Mbundo, Dickson Mayele yuko Kalala, Fisto off target, nje ya mchezo. Ingia kati na kati, vuka Tarik tana na gingi lile, mpigwa show. Uliza mwamuzi, vipi hujaona kiatu? Nimekiona. Zawadi Mauya ni mvunja kuni, lamba njano, umeonyeshwa kadi ya njano Zawadi.
Ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini amemblock Zawadi licha ya kwamba inawezekana sio kwa kiwango kikubwa, lakini tayari kuna viashiria vya kuweza kumgusa na mikono.
New signing Mazembe, Chico Ushindi wako kwenye eneo zuri sana, nyosha mguu full stretch. Msheri alikwenda kwa hakiki mpira ambao alikuwa ni deflection na matokeo yake Ushindi umeenda moja kwa moja. Chico Ushindi imekula post. Wow! Ni weak foot ambayo ameitumia, lakini ile ile ambayo imekwenda ikagonga post. Accuracy ilikuwa ni nzuri sana. Dickson Ambundo na shughuli zimepigwa umate umate, udambwi udambwi, zile pasi fukunyuku, vyenga vya kwenda Kilaba. Hili ni jambo ambalo analifanya vizuri sana, ameshapiga back heel moja na ameufinya ndani kama hivi. Huyu ni Abdul Katabazi, back heel pasi, udambwi udambwi, umate umate wa Uyoa finest HD Lupanda na mwaga moto kutokana na kimo. Ni watu wawili ambao wanaendana, limebaki swala la uwezo na namna ya kufanya timing. Chico Ushindi achia bunduki kali kama anawatafuta nje ya 18. Hii ni attempt ya pili. Ya kwanza ni ile ambayo alipiga foul akijaribu kutafuta Joda.
Huduma ya kitabibu hii hapa ni nafasi ya Chico Ushindi ambayo goalkeeper aliigusa kidogo akaipoteza timing na ikagonga mwamba. Hiyo hapo pengine tofauti na hapo Yanga walikuwa wanapata bao la
Maingizo mapya mawili kipindi hiki cha pili kwenye dakika. Kocha Ihumba anatoa maelekezo, Ngushi yuko kwenye box, cross Majanga, Fisto ni post ilikatana, ni off target. Msumbufu ni full time. There you have it. Young Africans to the next stage. Wanakwenda wananchi hatua inayofuata. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa wanazi wa Young Africans. Mama Beti Mkwasa na Said Mdoe bin Juma watakuwa wamefurahi na hili. Young Africans wamemiliki mchezo kwa 70% na 30 ni za Mbao. Hakuna kadi nyekundu, tukishuhudia kadi mbili tu za njano, moja kwa Yanga, moja kwa Mbao. Asante sana kanda ya Ziwa, asante sana kwa kuwa nasi kwa niaba ya timu nzima. Nilikuwa naye hapa mpishi mwenzangu Msafiri Ernest Madanya. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe, full time, Yanga 1 Mbao 0. Asante na kwa heri.